Wa kuabudiwa peke yake. Yupo Yesu anayestahili ibada, yupo Yesu anayestahili kuabudiwa peke yake. Ndiye Bwana ambaye anastahili kusujudiwa, sio kwa sababu ya uganga na ushirikina. Yupo Bwana ambaye anastahili kuabudiwa. Ndiyo maana nimesema yupo Mungu anayestahili kuabudiwa, sio kila anayetenda maajabu anastahili kuabudiwa. Hapana, sio hivyo. Nilisimulia siku moja nikasema, mimi kwenye safari yangu ya wokovu nimewahi kukutana na watu ambao imani potofu, imani kengeufu. Nilikuwa ni mwanzilishi wa makanisa ya Kipentekoste kule kwetu, nikapigwa vita. Nilisema nilipangishiwa chumba nikiwa darasa la 6, mji wa mbali kabisa na kwetu. Ninafukuzwa kwa sababu ninawashuhudia watu na watu wanabadilika, wanaacha dini zao, hawaambatani na wazazi wao kwenye ibada zao. Wapo wazazi wanaotaka watoto wao waambatane kwenye ibada zao ambazo sio sahihi, lakini watoto wamebadilika, watoto wameponywa na Mungu, wakaondoka. Sasa wazazi wa mji ule na dini za mahali pale wakaanza kufuatilia aliyewaharibu watoto wetu wasiambatane na sisi kwenye matambiko, wasiambatane na sisi kwenye imani za kwetu za baba zetu ni nani? Wakagundua yupo mtoto mmoja, wakaanza kumfuatilia. Nimesimulia kwenye shule ya wanafunzi, nikienda shule ni kupigwa, nikiwa mitaani ni kushambuliwa, lakini injili ikaendelea. Tulipokuwa tunaendelea, mimi nikahamishwa, nikapelekwa sehemu nyingine. Wale waliobaki kule nyumbani, adui akawaonea, ikaja imani potofu ambayo iliwavamia kwa sababu wamekosa mafundisho. Imani potofu ikawavamia. Akainuka mtu mmoja akawa anaitwa, anajiita yeye ni Yesu, ana vimiujiza anavifanya. Kwa hiyo umati unaendelea kukusanyika kwa sababu ya vimiujiza alivyo navyo. Siku akiamua anasema, jamani, tumechoka, tumekula sana ndizi kule kwetu, ndizi nyingi, wakibadilisha ugali, wakibadilisha kuna wali, lakini yeye anaweza akasema tumechoka kula ndizi au ugali, ili tu awavute wengi, ataweka mikono juu ya chakula kile, alafu watu ghafla wanaona zile ndizi zimekuwa ni kuku, ghafla wanaona umekuwa ni wali, kwa hiyo wanaanza kula na wanafurahia na wanasema hapana mwingine kama huyu. Alikuwa na vimiujiza. Kwani huyu anayeambiwa hapa unafikiri alikuwa anafanyaje? Ulikuwa ni uchawi, na yule jamaa alikuwa ni mchawi. Akafanya vitu vingi, akawashangaza watu. Ilikuwa unajua, nguvu za giza zinaambatana na uasherati. Mapepo yanaambatana na uchafu wa uasherati. Alichokuwa anakifanya yule mchawi, akimwona binti mzuri, anaenda anaweka mkono wake hapa, maskini atakuwa Ni kama amepigwa zile sindano za nini, nusu kaputi au ni nini wanaita, yani ndio amezimia hivyo, yani atabebwa. Hata wazazi wake wakija watambeba, watampeleka nyumbani siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, hainuki, hanywi maji, haendi uwani, amelala, yani ni kama amekufa, hawezi chochote. Akiamka, yani hawezi kuamka mpaka tena yeye mwenyewe. Sasa inabidi waende kumbembeleza kwamba basi bwana, sasa kuliko hivi tutazika huyu mtoto, basi bwana, hebu tumekuletea. Kwao linafanya tena mkono namna hii, likigusa pale anazinduka. Akizinduka anaanza kusimulia tu mambo ya ovyo tu. Oh, sijui nilikuwa mahali fulani. Wana ndoto za ajabu ajabu. Nataka niwaambie, miujiza, ishara vinaweza vikatendeka na wachawi na washirikina. Alifanya. Sasa mimi ghafla kule nilikokuwa nasoma shule nikawa nimemaliza, nikarudi nyumbani nikakuta wale watu, timu yangu yote, watu wameingia huko, yani wengine wameacha shule, wengine yani ovyo kabisa. Wakaanza kunifuata wakasema, yani wewe unajua, wewe tukikupata wewe, yani wewe unajua hawa watu ndio wanakusikiliza wewe, yani kwa kweli unajua wewe ndio ulianza nao, kwa hiyo yani wewe tu ukipatikana, yani watu watamiminika wengi sana. Nikamwambia mimi namjua Mungu, siwezi kuja kuambatana na ninyi, siwezi hata ingekuwaje, siwezi kufanya hivyo. Akawa na miujiza miujiza yake, kwa anaruka, anaruka, anafika mahali fulani, alafu anasema unajua, nimewaonea huruma, ningeweza nikapotelea moja kwa moja, lakini kwa ajili yenu nimerudi. Na watu kwa hiyo wanabaki wanatetemeka tu, unajua angeweza akapaa huyu. Mimi vimiujiza nilikuwa naviona, lakini maandiko yanasemaje? Yesu hawezi kuja kwa mtindo huo tena. Jamani, haleluya! Nikasema haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Na yule mtu baada ya muda ikajulikana kwamba alikuwa ni mchawi tu. Akajenga boma mahali fulani, mahali porini. Sasa ndio ameanza sasa kujidhihirisha, anasema muda wa Yesu umeisha, kwa hiyo huu sasa ni muda wa kutawala na kustarehe. Kwa hiyo sasa tupige tu, kwa hiyo sasa ni kupiga pombe. Kwa hiyo akaanza kuwa mlevi, akaanza kuwa mganga na yani, na kama jinsi ilivyo wagonjwa wengi ni wanawake. Kwa hiyo wakikusanyika pale, akimtibu anatangaza natibu ukimwi. Kwa hiyo wanatibiwa pale, akionekana amepona, alafu hawezi kulipa ng'ombe, anataja tu, we lete ng'ombe wawili. Sasa mtu hawezi, kama huwezi kumgomboa atabaki hapa, akibaki pale ni mke wake. Kuli jamaa lika zizi la wanawake, yaani watu wanafuga ng'ombe, yeye kafuga wanawake. Mchawi, uchawi upo na ulikuwepo tangu enzi. Tunasoma kwamba Simoni alikuwa ni mchawi na alisumbua na alitikisa mji. Sasa nikupe, kwani shida ilikuwa ni nini? Shida ambayo mpaka leo ni shida kubwa. Watu wengi Wasioamini na wanaoamini hawasomi Biblia, na wanaposoma wanasoma pasipo kuelewa. Tunaposoma Biblia lazima tujiulize maswali kadhaa. Swali la kwa nini lazima liwepo, au inahusu nini habari hii, lazima liwepo. Nani ameandika, lazima liwepo. Alikuwa anatatua tatizo gani alipokuwa anaandika na alipokuwa anasema, lazima liwepo. Alitumia vielelezo gani, lazima liwepo. Lakini pia mimi nilifanyie kazi kwa namna gani hili ninalolisoma, lazima liwepo. Sasa kwa nini jambo hili liliandikwa na liliandikwa kwa ajili ya watu gani, na sisi tulifanyie kazi gani? Tunaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume tunasoma habari ya kanisa jinsi lilivyokuwa, lilikutana na vitu gani, kwa nini hivi vipo. Daktari Luka anayaweka mambo haya ili yaweze kuwa funzo kwetu, kwa sababu kama walivyokuwa Wasamaria ndivyo walivyo Watanzania leo, ndivyo jamii zetu zilivyo. Watu wamechanganyikiwa, watu wamechangamana, watu wamechafuka, wanaipinga kweli ya Mungu, hawataki kumwona Mungu kama jinsi anavyotakiwa. Wanaelewa kulingana na fahamu zao, wanatafsiri kama wanavyotaka wao. Lakini Biblia inasema huyu Simon alipokuwa anaendelea alifanikiwa, inawezekana kama watu wengine walivyofanikiwa. Kulikuwa na mchawi mmoja. Kuna mtu anatoka Njombe hapa kweli? Au Makambako? Hamna. Haya, unapoenda Njombe ukifika Makambako katikati pale kuna lijamaa limejenga majengo kama vile ni hospitali. Alishakufa, alikuwa anaitwa Mwandulami. Amejenga majengo kama vile ni hospitali, lakini mchawi, mganga wa kienyeji. Watu wakifika pale hawapokelewi na mtu ambaye anawakaribisha. Wanapokelewa, inawezekana akapokelewa na paka, ndio anamkaribisha pale. Mchawi katengeneza watu wengine wamekuwa ni mapaka, ni majini majini tu, mapepo. Kila mtu aliyekuwa anapita, hata ninapozungumza kuna majirani wanafahamu. Kila aliyekuwa anapita sema pale ni kwa Mwandulami. Lakini alikuwa na sifa gani? Ni mchawi, mshirikina. Anawashangaza watu, anafanya vitu kama vile yeye ndio Mungu. Hapana. Sasa kuna watu ambao walikuwa wanawatetemekea mpaka leo. Kuna watu ambao hawawezi kutembea bila irizi viunoni mwao. Watoto wao hawawezi kukaa bila kufungwa Hirizi mikononi mwao, mihirizi kwenye viuno vyao. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwaogopa na kuwaheshimu waganga wa kienyeji. Leo ninatangaza yupo Jehova ambaye ni Bwana wa mabwana, yeye ambaye ni mtawala, yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Yeye hafananishwi, halinganishwi na wachawi. Wachawi wana sehemu yao, wanatishia watu, lakini Mungu ni kiboko ya wachawi wote. Huyo ndiye ambaye tunamwabudu. Na kama mtu alifikiri anaweza akawa anachanganya, tunachagua moja. Ukiamua kumpenda Yesu, ukiamua kusema Yesu ni Bwana, ukiamua kusema Yesu ni mfalme, ukiamua kusema Yesu ni mtawala, mpe usukani Yesu akutawale, akuongoze, yeye awe ulinzi, yeye awe usalama, yeye awe kimbilio, awe ni kila kitu katika maisha yako. Usichanganye. Hatuishi maisha ya kuchanganya. Huyu alikuwa ni mchafu. Sasa wapo wengine ambao sio wachawi kwa kutumia madawa, kwa kutumia sijui vitu gani. Wengine ni wachafuzi, wanataka kuichafua neema ya Mungu, wanataka kuchafua kazi ya msalaba, wanataka kuchafua kazi iliyofanyika pale Goligota. Hapana, kazi ya msalaba aliyoifanya Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya maisha yetu ni kazi ambayo inatuonyesha jinsi ni yeye peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa. Vielelezo vya mchawi ndivyo vilivyotumika kwenye sura hii, ndivyo nilivyovitoa kwenye mahubiri yangu mchana wa leo. Nini kilikuwa kinatatuliwa? Tatizo lilikuwa ni zile ibada na zile ambazo watu walikuwa wanachanganya, badala ya kumheshimu Mungu wanamheshimu mchawi. Mji wote unamwelekea mchawi, watoto wamekabidhiwa kwa wachawi, badala ya kuwakimbiza madhabahuni wamekimbilia kwa wachawi, wamewapeleka kwa waganga. Waganga ndio wawalinde, waganga ndio wawachanje chale. Hapana, Yesu. Kanisa lilikuwa linatatua, Yesu linamtambulisha Yesu. Filipo anamtambulisha Yesu kwamba Yesu ndiye ambaye anastahili. Watoto wetu, nyumba zetu, biashara zetu, uchumi wetu, tumkabidhi Yesu. Yeye ndiye anayejua kulinda na kuponya, anayejua kulea, anayejua kupigania, ni Yesu peke yake, wala sio kwa sababu ya uganga na uchawi. Lakini pia sisi tunajifunza nini? Tulifanyieje kazi somo hili? Nimekwisha kusema tangu pale mwanzo, tujue Mungu anataka tujue kwamba yeye ndiye anayestahili kuabudiwa, yeye ndiye anayestahili kuogopwa, yeye peke yake ndiye anayestahili kuheshimiwa, sio kuiheshimu miujiza, sio kuheshimu vitu ambavyo watu wanavifanya. Hapana. Kuna mwimbaji mmoja sema, wewe usiabudu kipawa, usiabudu karama, usiabudu vitu ambavyo vinaendelea kutokea. Hapana.
Yupo Mungu anayestahili ibada. Yupo Mwokozi aliyetufia pale msalabani. Huyo ndiye ambaye tunatakiwa tuziseme habari zake sana. Filipo mstari wa 12. Lakini walipomwamini Filipo kwa yale mahubiri, akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Kitu cha kufurahisha, na yeye mchawi mwenyewe aliamini, akabatizwa, akashikamana na mwinjilisti. Kwa nini tusitumie nafasi hii kuwaalika watu ambao wanafanya tabia, wanafanya ibada tofauti na Jehova? Tunawaalika kama jinsi ambavyo yule mchawi alivyogundua, akaamua, akaazimia moyoni mwake, akasema mimi nitaambatana na wewe mwinjilisti. Akasema mimi nitaambatana na wewe, nitakwenda pamoja na wewe, nitalihubiri neno. Mchawi akabadilika ghafla, akaambatana na wahubiri kwa ajili ya usalama wake, kwa ajili ya afya yake, kwa ajili ya uponyaji wake, akajisalimisha, akasema na mimi namtaka Yesu Kristo. Ipo nafasi kwa watu ambao wamekuwa wakiishi maisha ya kuharibu, wamekuwa wakiishi maisha ya kudanganya, wamekuwa wakiishi maisha ambayo ni ya kupotosha. Ipo nafasi ya kumkimbilia Jehova, kwamba Jehova, ninakutaka katika maisha yangu, niokoe, nibadilishe, niponye, niwe kiumbe kipya. Unaweza ukasema mimi lakini sijawahi kuwa mchawi. Mimi siujui uchawi tangu utoto wangu, sijawahi. Lakini siku moja tulijifunza uchawi ni kuloga kitu chochote cha kimungu kisifanikiwe. Wengine wanaloga kwa maneno, kwa tabia wanaloga. Lakini tunaposikia habari za ufalme tunatakiwa kumkimbilia Mungu anayestahili kuabudiwa. Acha kuabudu vitu. Waharibifu waache kuharibu, waache kuharibu, wasiharibu, wakimbilie kwa Bwana, waungane na yule mchawi, waungane kumkiri Jehova kwamba Bwana, wewe ndiwe peke yake unayestahili kuabudiwa. Na Mungu ambaye ni mwingi wa rehema anaponya, anasamehe na kusafisha maisha ya watu wanaomkimbilia. Sijui wewe uko katika hali gani, lakini jiulize, Niko upande wa Filipo ili kuitangaza habari njema ya ufalme, au niko upande wa matatizo? Mimi niko kwenye upande wa kuleta majibu kwa Wasamaria waliopo Miyuji, kwa watu wasio na Mungu. Je, ninaleta majibu au ni miongoni mwa watu wanaoangaliwa na kuishangaza jamii kwa vituko, kwa vitu ambavyo vinaendelea? Sasa Mungu akusaidie. Tunapoendelea, unaweza ukafanya upya maisha yako. Unaweza ukamwambia Mungu, nifanye upya, ninatamani toba, ninatamani kukimbilia kwako, ninatamani nifanye kazi yako badala ya kuharibu na kuleta vituko katika jamii. Wewe usiwe Simoni, lakini uwe Filipo wa mji huu. Vaa roho ya utumishi, roho njema iwe juu yako unapoongea na watu, unapotembea, unapofanya kazi. Fanya kama Filipo. Ukisoma habari za Filipo unaona jinsi ambavyo Filipo anaenda, anamkuta mtu hata anajisomea. Ghafla mtu ambaye najua Filipo alikuwa hana hata farasi, hana hata punda, anatembea kwa miguu maskini. Lakini anamkuta mtu yuko kwenye gari yake alafu anasoma. Filipo akasema, simuogopi, naenda anamkaribia. Wengine wanaangalia, ukiona mtu amevaa suti unaona huyu sio size yangu, ngoja niende kwa yule mwingine ndio naweza nikamshuhudia. Hapana. Kuna watu wanaishi maisha lakini hawaelewi. Hata vile wanavisoma hawavielewi, vinawachanganya zaidi. Kuna watu wanasema mimi niko hapa ni Mkristo lakini ndio sielewi kabisa, yaani nimechanganyikiwa mimi, yaani hata sielewi la kufanya. Uwe Filipo wewe, peleka habari njema zinazoponya, peleka habari njema kwao wanaochanganyikiwa na kukata tamaa, ili Bwana wainue, ili Bwana waponye, ili Bwana akutane na maisha yao, na wenyewe wafike mahali waseme, Yesu, wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, hayupo Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna Mungu kama oh, hakuna muweza kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna muweza kama wewe, hakuna, kuna Mungu kama wewe. Mchana wa leo tamani tuombe. Kuna watu ambao wanasema, mchungaji, ni kweli kabisa, mimi nimeona vituko vingi vya wachawi. Pengine unakaa Kama Wasamaria walivyokuwa na yule mchawi Simoni, unakaa nao. Wengine wanatamani eti kukimbia. Unamkimbia nani? Mchawi.